Hatuna shaka ha? Tunazo nyingi. Hatumwamini anatuambia hivyo,
Namwamini.
tunamwamini. Basi kama tunamwamini aliyesema hivyo, tumwamini yeye, tuamini na nini? Na maneno yake aliyosema. Sawa? Kwa unaposoma ukifika hapo, dhalika alkitabu la raiba fihi, alafu hudan.
Huda.
Huda maana yake nini? Ndio katiba. Ndio unapokuwa mwanachama wa chama fulani, unataka kugombea na wadhifa fulani, unapewa nini? Katiba ya chama,
Tuachane.
si ndio? Bana, hii ndio katiba ya chama na hii ndio katiba ya nini? Ya serikali, vitakuongoza na unapoapa kule unashika katiba ya nchi. Kwa hiyo hudan lilmuttaqin ni mwongozo kwa nani? Kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wamchao Mwenyezi Mungu ni kina nani? Hii shughuli na wachia mashehe wanakufundisheni kila siku ili tufike huko, sababu ni safari ndefu pia. Yaani ili tufikie hatua tuwe katika zile daraja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazisema, inabidi tukubali kufanya kazi, tukubali kufanyia kazi yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nimwambia tuchukue kalamu na karatasi, kuna aya nitakuwa nazisema, alafu wewe zinukuu tu aya fulani, sura fulani, alafu baada ya hapo kaa mwenyewe tafakari yale nitakuwa nasema, alafu upitie na mule ufanyie kazi. Tuko sawa mashehe? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Fussilat. Surat Fussilat, angalia, andika aya 42. Na kama una msahafu unaweza kufungua. Katika aya hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ba'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim, wa innahu lakitabun aziz. Dhalika alkitabu wa innahu lakitabu. Hakika hii Qur'ani ni kitabu kitukufu. La yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yani hakifatwi na ubatilifu wowote mbele yake wala nyuma yake. Sawa? Tanzilun min hakimin hamid.